Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili.
Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV.
Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia abeba uchumi binafsi biashara. Ni katika mwezi mmoja wa kampeni, ahidi neema kilimo viwanda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mabunge madola kujenga hoteli nyota 5, habari katika ukurasa wa 3. UN itaja Tanzania kinara ongezeko la watalii, habari katika ukurasa wa 3. Askofu Rugambwa agwada akumbukwa kusaidia masikini, habari katika ukurasa wa 3. Taasisi zaunganisha nguvu kukabili rushwa utakatishaji fedha, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bei elekezi mbolea yatangazwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuache kuzoea kifo. Ni ujumbe kwa Watanzania katika misa ya kumwaga Askofu Mkuu Novatus Rugambwa. Mamia wajitokeza Dar es Salaam, mazishi kufanyika Bukoba. Matajiri wanaodhulumu haki za wanyonge waonywa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu ya Askofu Mkuu Ruwaichi inasema, ukizoea kifo unaanza kumua mwenzako kimzaha mzaha, kama vile uhai wake ni wa mbuzi, kuku, lakini uhai wa binadamu yoyote una athari kubwa machoni pa Mungu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Habari picha ikionyesha Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadeus Ruwaichi akiongoza misa maalum ya kumuaga Askofu Mkuu Novatus Rugambwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika hadi 5 CCM zilizoacha matumaini mikoa ya kusini, habari katika ukurasa wa pili. Serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika ruzuku ya pembejeo ili kuongeza uzalishaji, hivyo itaendeleza utoaji wa dawa kwa ajili ya kuua wadudu wanaoshambulia zao hilo. Kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa gesi asilia katika kijiji cha Ukongo Mchinga, serikali ipo katika hatua za mwisho za makubaliano kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi huo. Mapito ya Mpina kusaka urais, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jaji akumbusha DPP kukagua mahabusu za polisi, habari katika ukurasa wa 20. Geita, Jaji Griffin Mwakapeje wa Mahakama Kuu Kanda Geita amewakumbusha wakurugenzi wa mashtaka DPP kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa mahabusu. Nani msuluhishi wa ndoa yako? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Ndoa ni taasisi muhimu katika jamii, inahitaji juhudi za pande zote mbili ili iendelee kudumu. Othman, tutawapa wazawa kipaumbele kazi wanazoweza. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman amesema serikali atakayeunda itahakikisha shughuli zote. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbio za urais mtifuano, mgombea urais amsimamisha wanachama makamu mwenyekiti, yeye asema hatambui, ataendelea kunadi wagombea. CUF walia kuchezewa rafu kwenye kampeni, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Tanzania na laani ukiukwaji wa haki za binadamu, habari katika ukurasa wa 4. Ahadi 33 za Samia mikoa ya Kusini, habari katika ukurasa wa 2. Chauma kuwafyeka ma-DC RC Machawa, habari katika ukurasa wa 3. Cha vita yatakaogombea kuweka watafsiri wa lugha za alama, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe michezo limeandika Morocco Simba ushindi ni lazima leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji.
Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Dr. Samia kufunika pwani leo, kufanya mkutano mkubwa wa kampeni wilaya ya Bagamoyo, kuomba kura kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Saa 96 za Nchimbi da, habari katika ukurasa wa 4. Chanzo cha ugonjwa wa sonona depression, habari katika ukurasa wa 9. CCM itasimama na nchi zote zinazopenda amani Wasira, habari katika ukurasa wa pili. Mgombea wa urais CDP ampa pole Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 10. Hapi CCM ndio yenye uwezo wa kuleta mageuzi, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili kiandika amani ndio msingi wa utekelezaji wa kauli mbiu yajayo yanafurahisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Pemba waridhishwa na mazingira ya kisiasa, habari katika ukurasa wa pili. TRC TAA kuunganisha miundombinu ya reli na viwanja vya ndege, habari katika ukurasa wa 6. JKUN za saini mkataba kuendeleza kilimo, habari katika ukurasa wa pili. Uhispania kutuma ndege za kivita kulinda misaada ya Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Morocco achimba mkwara, acha waje, Ibenge ni rekodi Azam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi zitakazopigwa hii leo ni Simba dhidi ya Gaborone saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam dhidi ya Al Merrikh saa 11 kamili jioni uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika Yanga Sports Club ya Falls ndo hii kukipiga na wa Malawi, habari katika ukurasa wa 10. Ijayo ni Mbeya City dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa Septemba 30 saa 10:15 jioni. Noma, Yanga msimu huu imeshinda mechi zote 4 za mashindano ilizocheza ikifunga mabao 9 huku ikiwa haijaruhusu nyavu zake kutikiswa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Wiliete 0. Gazeti hili limeandika Kusa anti chanzo Insta, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Man United yapigwa, Amorim ajadiliwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Brentford 3 Manchester United 1. Harry Kane apiga bao Ronaldo Haaland, habari katika ukurasa wa 18. Premier League leo Jumapili ni Newcastle United dhidi ya Arsenal saa 12:30 jioni St James Park.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga yasonga mbele ligi ya mabingwa, Samia amzawadia Simbu nyumba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Simba Azam kibaruani kimataifa leo, habari katika kurasa za ndani. Dulla Makabila aigiza tamthilia mpya, habari katika ukurasa wa 21. Mtanzania ang'ara cricket, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329 kwa walio nje ya Tanzania.